Yo, inakuwaje? Chris Favors hapa. Bwana, leo tumekuja hapa kwenye ofisi ya Nandy, au sio? Kama unafahamu alikuwa ni promote muda mrefu, watu wengi walikuwa hawafahamu ni kitu gani. Lakini imekuja kujulikana kwamba ni ofisi ambayo itakuwa ina deal na masuala ya kupendezesha maharusi, watu wenye wanaofanya kitchen parts na parts za aina yoyote ile, au vipi? Sasa unaofahamu katika swala linalomhusu Nandy, of course, ambaye yuko nyuma, lazima Billnass atakuwepo. Niko na Billnass hapa, inakuwaje mzee?
Fresh kabisa, ni aje bosi?
Shwari, salama.
Salama, namshukuru Mungu.
Bwana Nandy wakati anazungumza hapa leo amewataja miongoni mwa watu ambao wamefanikisha ama wamekuwa sehemu ya mafanikio yeye kuwa na ofisi kali kama hii, na wewe umetajwa kwenye hiyo list. Nataka uniambie unajisikiaje kwa hii achievement ambayo mchumba wako ameifanya?
Najisikia faraja na nafurahi kwa sababu ni ndoto yake na ni ndoto ambayo alinishirikisha katika hatua za awali kabisa. Wazo lilikuwa la kwake mwenyewe na ni kitu ambacho ni passion yake. So kutimiza ama kufikia hatua hii, najua the struggle ilivyokuwa na nini, nampongeza sana. Na mimi kutajwa ni sehemu ya wajibu wangu kutimiza. So kama ame acknowledge hiyo nashukuru pia, lakini mimi ni sehemu ya kutimiza wajibu wangu kuhakikisha yeye nampunguzia stress na namsaidia katika majukumu yake na nafanya majukumu yangu kama mwanaume kuhakikisha anafikia malengo na ndoto zake. Kwa pale ninapoweza kushiriki na shiriki kadri ninavyoweza, na ndio sababu ya kufanya pia hili kuweza kutimia.
Wanasema kwamba hakuna jambo rahisi siku zote, na sometimes mtu anapofanya kitu anachokipenda kinakuwa kinampa stress. Alikuwa anapitia stress kiasi gani kuhakikisha hili linafanikiwa, na wewe pengine najua kuna usumbufu ambao umeupata kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Changamoto kubwa ambayo mimi nakumbuka hata mimi nilikuwa namuonea sana huruma ni changamoto ilipokuja janga la corona, wakati tayari hapa pamesha, kwa sababu hii setup yote ilikuwa imetimia I think mwanzoni mwa mwaka huu, yani from January ilikuwa kuna uwezo wa kufunguliwa, lakini namna ya kupata mzigo, kwa sababu huwezi kufungua ofisi bila product yenyewe halisia. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, mashine zipo nini, lakini ilipokuja kufungua mipaka na mambo ya corona, so ilikuwa ni changamoto, na visa za China na Uturuki na sehemu zingine zilikuwa zimeshatoka kwa ajili ya kwenda kufuatilia mzigo, vitu vyote, accessories na kila kitu. Kwa hiyo ilimtesa sana, kwa mimi ninavyokumbuka ilimtesa sana, kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea kama ugonjwa wa mlipuko, na hatua ambazo mataifa yaliingia kuchukua na kufunga mipaka ni vitu ambavyo hakuna mtu alitarajia, umeelewa? Kwa hiyo kibiashara ile miezi na ilikuwa mtu hujui corona inaisha lini. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo nilikuwa naona namna gani namtesa, lakini tulikuwa tunazungumza kwamba labda tutafute other way na nini na nini, umeelewa? Na ukiangalia kulikuwa alternative kusema kwamba hata Dubai hakuingiliki wapi, yani unajua unakuta bado mambo ni yale yale, na haiwezi kuwa magauni yote ni ya kutengeneza. Kuna mengine lazima, kuna watu wanapenda ya ambayo yako ordered na wengine wanapenda ya hapa hapa, mashine zipo za kutengeneza. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini pia hata tuko nawaza kwamba kunaweza kukawa na lockdown hapa, so namna gani kazi itafanyika. Lakini namshukuru Mungu kama hivyo corona imeisha, lengo limetimia. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, na katika hatua za awali kabisa ilikuwa kupata eneo. Unaelewa? Tulifanya survey kubwa sana kupata eneo mpaka ikaja kupatikana hapa. Yeah.
Watu wengi walidhani kwamba pengine ni ndoa inakuja kufanyika baada ya kuona zile post na vitu vingine. Akili haikuwaza kama kuna biashara kama hii ambayo inakuja kufunguliwa, na watu walikuwa wakiona ile NNB wanajua pengine Nandy na Billnass. Nataka mniambie mlikuwa mnazungumza nini mkiona ile reaction ya watu mtandaoni waki expect kama ama wakitegemea kwamba Billnass na Nandy wanaenda kuoana?
Kwangu mimi kwanza ilikuwa inanipa hofu kubwa, kwa sababu nilikuwa napata lawama nyingi za wale watu muhimu na watu ambao wanaona kama mbona sijashirikishwa kwenye jambo muhimu kama hili la harusi na nini. Umeona, na kuna wengine walikuwa hawaniambii lakini wanajisikia vibaya, na haikuwa rahisi kudisclose kwamba hapana sio hivi. Na si hatukusema sehemu popote kwamba ni harusi, ni siku yake kubwa na ni ndoto yake kulifanya hivi, na ndio kitu ambacho alikuwa anaandika kwamba siku yangu ya ndoto tarehe 23. Umeelewa? Kwa hiyo NB ni Nandy Bridal. Hii ni biashara yake 100%. Haihusiani na Billnass. Mimi ni sehemu ya ambayo nimefanikisha imekuwa hii ni ya kwake, na mimi na biashara zangu. Umeelewa? Na nitaendelea kumsupport kadri itakavyowezekana. Kama kutakuwa na Baadaye biashara itachangamka vizuri na naamini kwenye hilo kuna vitu vingi namna ya ku open other branches, lakini vitu ambavyo tumefanya hata namna ya kuweka wafanyakazi, kurecruit na kila kitu, tumekuwa tukishirikiana, vitu vyote ambavyo vimefanyika, mafundi nini nini. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kuhakikisha ndoto yake hii inaendelea kuwa kubwa na inaajiri watu wengi zaidi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa nakutana na lawama, lakini nilikuwa nakutana na positive comments na pongezi, na mtu mwingine anaona, sasa niambie basi mimi ni support nini, hata kama mimi niko mbali na hujanialika, lakini niambie unahitaji msaada gani kusupport. So nimegundua watu wengi sana wanataka kusupport jambo langu la harusi na wako willing sana kusupport. Na mtu mwingine anaamini akisupport kwenye jambo jema kama hili, atakuwa amenisaidia kama mdogo wake, atakuwa amenisaidia kama ndugu yake. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema mimi nataka tunafanya harusi na naweza nikajiweza, lakini kuna watu wanaona kama utakuwa umewanyima haki yao kimsingi kwenye niko. Hatua zinaendelea, itakapofikia jambo rasmi nitamshirikisha kila ambaye nitafanikiwa kumshirikisha, na kama kuna mtu nitasahau kwa bahati mbaya, ipo room ya kukumbushana, mimi ni mwanadamu na nini, lakini nawaomba radhi watu wote ambao walifikiria kama mdogo wangu anaenda kufanya jambo kubwa kama ile anishirikishe. Na naamini hata ingekuwa ni harusi leo, si rahisi kuwakumbuka watu wote kama mwanadamu wa kawaida. Lakini nimependa mchango wao, nimependa mapokezi yao, nimependa feedback, nimependa kila kitu. So kilichokuwepo, kama ambavyo walilipokea jambo la harusi, ndivyo waipokee Nandy Bridal na kuona wanaweza kusupport. Mtu anaweza kawa na harusi yake, ya ndugu yake, ya mdogo wake, family member yoyote, unaweza ukaleta hapa. Vitu vyote vinafanyika under one roof. Tuna vitu vingi, kila kitu ambacho kinahusiana na harusi kinaweza kukamilishwa hapa.
Okay. Kiuhalisia harusi iko mbali kiasi gani
Ipo karibu sana.
mwaka huu?
Ipo karibu sana.
Tegemea kwamba utatangaza hivyo mapema ama itakuwa ni mambo ya surprise, kwa sababu tumeshuhudia watu wengine wanafanya utaratibu kama huo, mnashtuka tu kwamba kesho Billnass na Nandy wanaoana na vitu vingine. Kwa hiyo unategemea kufanyaje?
Tunaangalia alternative zote mbili. Kwa bahati mbaya, mimi ni mtu wa watu wengi sana. Hata nikificha kiasi gani lazima watu watajua, kwa sababu kuna watu wengi watashiriki. Kwa hiyo lakini tujitahidi kuifanya iwe exclusive kadri inavyowezekana, kwa sababu naamini pia tukitease sana ama tukisema kama sasa hivi nikwambia tarehe fulani, kuna kitu kitapungua. Kwa hiyo na unajua hivi ni vitu ambavyo kwa namna nyingine ni vitu sensitive sana. Harusi inakuwa mara moja, mimi ni Mkristo, ni mara moja tu katika maisha. Kwa hiyo ndio maana sitaki tu kufanya, nataka kufanya kitu kikubwa na ni sehemu kubwa ya maisha yangu.
Ulienda Moshi kwa ndugu zake Nandy, nakumbuka ilikuwa ni swala la msiba na vitu vingine. Hebu niambie, ilikuwa ni mara ya kwanza na experience ilikuwaje sasa kukutana na ndugu zake wale wa Moshi?
Ilikuwa ni mara ya kwanza tulienda kwenye jambo la msiba. Kwa hiyo siwezi kujaji vitu vingi sana kwa sababu ilikuwa ni wakati wa majonzi na nilienda kushiriki. Lakini experience ilikuwa nzuri kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, nilipokelewa vizuri sana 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 sana. Sijawahi kuona upendo wa namna ile Upareni. Ni sehemu ambapo natamani kwenda zaidi na zaidi, na nilipenda kila ambao nilikutana naye, namna ambavyo walikuwa wananionyesha upendo na ukarimu. Kwa sababu nilikuwa ni mazingira, ni mgeni na ni mazingira ambayo na ndipo kwenye majonzi na kuna namna natakiwa kukaa kama mjukuu pale. Mimi kwa hiyo nilikuwa wenyeji wangu ni hao niliowakuta, na walinipa ukarimu sana, waliniongoza vyema. Kwa hiyo nilienjoy, nilipenda sana.
Billnass, naamini kuna vitu ambavyo vinatokea especially unapomhusu mtu ambaye wa karibu yako, especially mchumba wako tuseme, vinakuwa vinakuumiza. Hivi karibuni tumeshuhudia Nandy akishambuliwa mtandaoni na of course ni rafiki yako GigyMoney. Niambie wewe kama mchumba wake, hizi ulikuwa unazichukuliaje?
No, hizo ni changamoto za kawaida sana kwenye tasnia ya muziki, kwenye shughuli zozote za kimafanikio, iwe politics, ukiwa mwanasiasa mzuri, ukiwa mwanamuziki mzuri, ukiwa hata nyie vyombo vya habari sometimes mnakuwa mnatakiwa. Kwa hiyo katika kila jambo, katika kila hatua, katika jambo lolote zuri la kimaisha, la kimaendeleo, haliwezi kuja tu na maendeleo. It's a fame thing. Unapopata nafasi ya Kuwa maarufu, unapopata nafasi ya kupata mashabiki, unapopata nafasi ya kuwa balozi wa vitu mbalimbali nini, haiwi tu kwamba watu watapokea tu. Changamoto lazima ziwepo, watakaopinga, watakaotukana, watakao kuvunja mioyo ni wengi, na hayo yote unatakiwa kuyakusanya kama yani yale mawe yote unarushiwa unaweza ukachukua ukatumia kujenga nyumba moja. Kwa hiyo mimi huwa namsihi sana kwamba tena ushukuru Mungu unakutana na vitu kama hivi, kwa sababu vinakujenga zaidi. Na mimi sina mtu yote wa kumlaumu kwenye jambo lolote, kwa sababu sanaa ndivyo namna ilivyo, umeelewa? Angeweza kuwatakiwa na mtu yoyote, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye ulimwengu huru sana, mtu anaweza kaamua tu akaamka kwenye mtandao wake akafanya chochote anachojisikia. Kwa hiyo mimi naona vitu vya namna hiyo ni vitu ambavyo hususan mimi nimetangulia kuingia kwenye muziki kabla yake. Kwa hiyo najua changamoto za namna hii, umeelewa? Na ndio ukifanya kitu ukiona unakutana na changamoto, jua kuna sehemu unapatia na unatakiwa kukazana kupatia zaidi.
Kuna muda anakaa analia nyumbani ama anaumia sana kutokana na haya yanaendelea.
No, kwanza most of the time amepata bahati anakutana na vitu wakati hata hayuko nyumbani, vitu huku deals juu ya deal, labda show juu ya show. Kwa hiyo hata muda atapata wapi muda wa kulia? Una show usiku, mchana umekuwa labda kwa rais, kesho labda Serena kuna kitu hiki. So Mungu naye amekuwa mwema kwamba nashukuru anazidi kumfungulia, yuko busy kama hivyo, leo amefungua ofisi. Kwa hiyo hiyo haimpi room hata ya kukaa kuyawazia mambo mengine au dosari ndogo ndogo anazokutana nazo. Kwa bahati nzuri amepata bahati. Unajua unapokuwa labda idle alafu unakutana na vitu vibaya watu wanakuattack, inaweza ikakuvunja moyo ikakufanya ujisikie, lakini unakutana labda na vitu vibaya wakati uko kwenye reli yako ya kupaa ama kuenda mbele zaidi, unakutana na ile kile, au uko nyumbani unasafiri huku unaenda kule, dili hii, na vyote vinafunguka na vinafanikiwa. Ni kitu kizuri na ni jambo anatakiwa amshukuru sana Mungu.
Safi, Billnass, najua time imekata, ni labda cha mwisho chochote kile unataka kushare na watu wako kuhusiana na hili ama mwenyewe binafsi.
Watu wangu nawashukuru kwa support ambao wamekuwa wakinipa toka nimeanza, na support pia ambao wamekuwa wakimpa mwenzi wangu. Watu wote ambao wamekuwa wakisupport nawapenda sana na naomba tuendelee kusapotiana. Hii ni hatua mpya. Nandy Bridal pia ni sehemu yetu, umeelewa? Kwa hiyo inabidi watu wa support kama ambavyo wamekuwa wakisupport katika vitu vyetu vingine vyote, wanavyonunua muziki, wanavyo stream YouTube na sehemu zingine zote. Kwa hiyo support yao sana kwangu, kwa Nandy na kwa mtu yote ambaye anafanya vizuri na anajituma, anastahili kupewa support. Tupo kwenye taifa ambalo uchumi wake ndio unaenda kukua kasi, vijana wengi wanajitoa, wamefunguka sasa hivi. Kwa hiyo watu wanatakiwa kupewa support. Yeah.
Bwana, tunashukuru sana kwa time yako. Bwana, kabla wakati namalizana na Billnass, nimekutana na jamaa mwingine ambaye amehusika kwenye masuala ya kuweka mabango humu ndani na vitu vingine. Inakuwaje mzee?
Poa poa, niambie mzee.
Shwari.
Shwari.
Majina yako?
Bwana, kwa majina naitwa Mabango Kingdom. Yeah, ndio.
Umefanya mabango yote ambayo tunaona humu ndani.
Yeah, of course kila kitu ambacho umeona kimefanyika hapa nje, I mean ndani mpaka nje nimefanya mimi mwana.
Ilikuwaje mara ya kwanza Nandy anakuapproach kufanya hii kazi?
Ilikuwa changamoto kwa sababu siku ya kwanza amenipigia simu nifike, aliniambia nifike saa 8 mchana. Mwisho wa siku nimekuja kuonana naye saa 5 ya usiku. Yani majukumu mengi ubizi, nikimpigia simu apokei.
Kwa sababu majukumu mengi, ubize.
Nimekaa nasubiri kuanzia saa 8 mpaka saa 5 kitu kama hicho ndo nakuja kuonana naye. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi, na chengine pia ni mbishi sana. Yaani unatengeneza designings, unatengeneza logo, anakuambia sitaki. Unatengeneza tena sitaki. Ya tatu anaikubali. Hiyo tufanye hii. Ukiwa uko katika process ya kufanya, anakupigia simu, kwa nini tusiongeze kitu fulani, kwa nini tusiongeze kitu fulani? Kwa hiyo hivyo yani ni msumbufu sana mwanangu, msumbufu sana.
Na umefanya kwa muda gani kazi mpaka kukamilika?
Of course nilichukua siku 6, ya 7 ndo nimekuja kwa sababu aliniambia yani nani mwai hicho kitu bwana kinahitajika haraka sana, nenda na muda. Kwa hiyo nikawa na silali, yani maana yake usiku unaendelea na hivi nafanya hivi sometimes mpaka unajua nashindwa kulala yani unajua. Of course mwisho wa siku tumepata kitu kizuri, nashukuru Mungu mwanangu.
Okay, ofisi yako iko wapi kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe?
Ofisi yangu kwa sasa hivi iko Magomeni, lakini tuko katika taratibu nyingine mbioni kabisa za kumalizia tuhamishie ofisi Magomeni kwa sababu tunataka tuhamishie Kinondoni kwa sababu tunataka eneo kubwa zaidi. Kwa sasa hivi tunapatikana Magomeni, bado hatujahama rasmi, ila tutahamia Kinondoni inshallah.
Bwana, nashukuru sana na hongera kwa kazi nzuri ambayo umeifanya mzee.
Asante sana bwana Chris, asante sana bwana.
Alright, I go by the name of Chris Favors. See you guys next time. Yo.
Usiache kuongea na Vunja Bei, mfanyabiashara mkubwa sana nguo.